Aha, ako sawa? Kuna mahali amekosea ama ako sawa? Eh? Alisahau kusema bismillah. Alisahau kusema, lakini ako sawa kwa mambo yote. Sawa sawa. Haya, utachukua kile staili yako. Sasa kuna baada ya kutawadha kuna mambo ambayo kwamba yanaharibu wudhu. Nani anaweza akataja mambo ambayo kwamba yana ushaka? Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Naam, kwa tunazungumzia masuala ya kutawadha, namna ya kutawadha. Tukasema kwa wale ambao walikuwa darasani, nani anaweza akatuonyesha hatua ya kwanza mpaka ya mwisho? Kwa hivyo labda tutapata mmoja atuonyeshe na kuanza kutawadha step 1 2 3 mpaka udhu ikamilike. Nani anaweza? Haya, shekhe, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Step ya kwanza tunaenda katika kushika udhu, unaanza kuwa na nia, ukuwe na nia ya kwanza. Ya pili utasema bismillah. Ukishasema bismillah, utosha mikono yako mpaka ndani ya viganja vya mikono. Hiyo ni hatua ya pili, kuosha mikono. Ya tatu kutosha mdomo na utapitiza mpaka maji yenye utachota upitize mpaka kwa mapua, ama uweke kwa mapua, kwa mdomo, kisha utamaliza na maji kwenye mapua. Na mkono wa kutoa maji kwenye mapua ni wa kushoto, si wa kulia. Unatumia mkono wa kushoto. Ukishamaliza utaosha uso, utaosha uso wako mpaka kando ya masikio huku, yote hii ni uso, utaioshe huku kama na ndevu mpaka huku. Ukimaliza hiyo itakuwa hatua ya ngapi? Ya tatu, si ndio? Utakuja oshe mikono mpaka hapa, umeona, karibu na muscle, unaguza muscles. Utaosha mkono wa kulia, kisha ukuje wa kushoto mpaka kwa muscles. Ukishamaliza utaosha kichwa, utachota maji kwenye mkono, uoshe kichwa, unaanzia hapa mbele ya uso, utaileta mpaka huko mwisho kabisa, kupakuza.
Si kuosha, kupakusa, Kupanguza, si kuosha, sawa? Aha.
Utapaka huku mwisho, alafu hiyo mkono, hiyo maji tu yenye utakuwa ulishika utaingiza kwenye masikio, utaingiza ndani ya masikio, kisha utaitoa nje ya masikio, kisha uitoe nje kabisa masikio. Utakuwa umemalizana na kichwa. Ukishamaliza hapo, utakuja kwenye mguu. Kwenye mguu utaosha mpaka ndani ya vidole, ndani ya vidole. Ukishamaliza unaosha mpaka hapa juu, unaruka kisigino, unafika hapa juu, hata unaweza fika hapa. Mguu wa kulia, kisha utakuja mguu wa kushoto. Ukishamaliza utaingia sasa kwa dua ambayo tuko tumefikia. Shukrani.
Hakuna mahali amekosea ama amepata? Amepata, mashaallah. Kwa hivyo amesema tumefikia hapo, na kuna dua tulisema tutajifundisha na tulianza. Kwa hivyo kuna mambo ambayo kwamba inaharibu udhu ya mtu. Unaweza kuwa umetawadha, baada ya kutawadha tu hivi, kuna mambo ikikutokea, unaambiwa hauna udhu, udhu wako umeharibika. Kwa sababu kuna wengine tumeona mtu ametawadha, baada ya kutawadha ameenda chooni, akitoka chooni anarudi direct wapi? Msikitini na anaswali. Sasa hebu tueleze mambo gani yanaharibu udhu? Nani anaweza akataja moja? Ehe.
Kutoka na kitu katikati
Ehe, tulisema ukitokwa na chochote kupitia njia mbili, eh? Njia ya nyuma ama ya mbele, udhu imefanyaje? Imeharibika. Ikiwa ulikuwa umetawadha, kisha baada ya kutawadha ukasikia kwenda haja ndogo, ukienda haja ndogo tu, ukimaliza unafanya nini? Hiyo udhu imeharibika, itabidi urudie udhu mara ya pili. Ulikuwa umetawadha, mara ghafla hewa ikatoka huko nyuma, udhu imefanya nini? Imeharibika, itabidi utawadhe upya. Kwa hivyo ukitokwa na chochote kupitia njia mbili, udhu imefanya nini? Imeharibika. Tukasema ya pili, Ni usingizi. Ulikuwa umetawadha. Kuna watu wanakaa msikitini mara usingizi umempata. Kuna mwingine mpaka anang'orota. Si mshaona kama mpaka mtu anafanyaje? Anang'orota. Huyo mtu akiamka tu hivi asiswali, afanye nini? Aende ashike udhu, atawadhe, udhu wake umeharibika. Sawa? Ama mtu labda alikuwa ametawadha akazirai. Yaani akapotewa na fahamu. Udhu imefanya nini? Imeharibika, inafaa atawadhe upya. Alafu tukasema ingine ni kugusa tupu yako. Tupu yako ya mbele ama ya nyuma kwa matumbo ya hivyo matumbo ya mikono, ukaingiza mkono ndani ya nguo yako ukajikuna ukajishika, na ulikuwa umetawadha, udhu huna. Ama ukashika nyuma huku kwa matumbo ya mikono ukaingiza mkono, ulikuwa umetawadha, udhu huna. Lakini kwa utashika tu kama kwa nguo hivi, uko na udhu sawa, udhu ikijaribika. Ama ushike tupu ya mtu mwingine kama ya mtoto, udhu huru, udhu imefanyaje? Udhu imeharibika. Ama umguse mwanamke ambaye unaweza ukamuoa, mwanamke ambaye
Unaweza ukamwoa.
ukimgusa tu hivi, udhu wako wewe hauna nini? Hauna udhu, sawa? Inabidi utawadhe mara ya pili. Lakini ukigusa mama yako, ukigusa dada yako, ukigusa shangazi yako, udhu wako uko pale pale. Unaweza kuoa mama yako kweli? Unaweza ukaoa dada yako, unaweza ukaoa shangazi yako, udhu wako itakuwa pale pale. Kwa hivyo hayo ndio baadhi ya mambo ambayo kwamba yanafanyaje, yanaharibu udhu. Alafu pia tukazungumzia mambo ya kuoga, si ndio? Tukazungumzia mambo ya kuoga, tukasema kuna mambo yakimtokea mtu lazima afanye nini? Tunakumbuka mambo gani? Janaba. Nini?
Janaba,
Na janaba ni nini?
kutokwa na manii, kutokwa na manii.
Kutokwa na manii. Na manii wewe ndio kwa njia tofauti tofauti. Ya kwanza, ikiwa wewe ulistarehe na mke wako, kustarehe na mke, baada ya kustarehe na mke wako tu, ukimaliza lazima ufanye nini?
Utawala.
Si kutawadha, lazima uoge. Lazima uoge. Baada ya kuoga ndo unatawadha, sawa? Baada ya kuoga ndo.
Unatawadha.
Na pia tuelewe ya kwamba unaweza ukastarehe na mke wako, ile kuingiza tu, hata manii isipotoka, bora imeingia, bora ifanyaje?
Ingia.
Wewe uko na janaba. Sasa unaweza kufikiria labda mpaka manii itoke. Hapana, hata ukiingiza tu ile kichwa ikiingia tu huko, lazima ufanye nini?
Kuoga.
Wewe uko na janaba, sawa? Umeelewa janaba? Ama umelala ukaota, umelala manii ikatoka, lazima ufanye nini?
Kuoga.
Uoge. Umeelewana hapo? Mwanamke akiwa katika siku zake, mwanamke akiwa katika siku zake periods, yeye haruhusiwi kuswali, yeye hayuko tohara mpaka siku zake zile siku za zitakapokatika tu ndo anaoga, sawa? Anaoga kama kuoga janaba ile, unaelewa, lakini kwa nia ya kutoa nini? Hedhi, sawa? Alafu nifasi pia ni kwa wanawake. Baada ya mwanamke kuzaa hayuko tohara. Kuna wengine mpaka wakae siku 40, baada ya siku 40 ndo aoge. Ashaoga sasa ndo anaweza akafanya ibada. Alafu kuna sunna nyingine ya kuoga. Ukimaliza kuosha maiti, maliza kuosha maiti, unaambiwa uoge, unaambiwa uoge, sawa?
Kuosha maiti. Kuoga.
Hayo ndio mambo ambayo kwamba inatupasa.
Na swali hapo, ukishaosha maiti unakuja kuoga janaba ama unaoga mwili
Unaoga tu kuoga ya kawaida.
kawaida? Oh.
Unaoga tu kuoga ya kawaida, sawa. Nikidhani labda kama kuna maswali kabla tujaingia katika dua baada ya kutawadha, kuna maswali?
Nikiwa umeshika udhu ukakanyaga kitu Dunga, damu ikatoka. Uko na udhu ama udhu ishaharibika?
Uko na udhu, utaosha kwa mahali, lakini udhu uko nayo, hiyo damu haijaharibu udhu wako. Sawa? Udhu utakuwa nayo, hiyo damu utafanya nini? Utaosha tu, lakini udhu iko. Katika mambo ambayo yanaharibu udhu, tulitaja hiyo kweli? Hakuna ndani, si ndio? Sawa, udhu uko nayo. Umedungwa au umetawadha na jisi kakuendea mkojo, ile udhu uko nayo, lakini ile najisi tutaondoa.
Utaondoa tu.
Unaondoa tu nguo ubadilishe, lakini udhu uko nayo, haijaharibika. Aha. Swali lingine kabla hatujaingia katika mambo ya dua. Swali lingine, swali lingine, imeeleweka? Eh? Leo sasa tutatumia hiyo ubao. Kuna ubao nyingine kubwa huko, lakini leo hii kwa sababu tunasoma tutakuwa kwa ufupi, tutatumia tu ubao tuandike tu fupi kabisa, dua fupi kabisa.
Kuna swali.
Ehe.
Hii kuoga janaba sijaelewa naanza aje?
Eh. Ehe, kuoga janaba tulisema step ya kwanza, step ya kwanza unaenda una stand, ndio kustand, unaosha sehemu zako za siri.
Ya kwanza.
Eh? Unaosha sehemu zako za siri mbele na nyuma. Baada ya hapo unatawadha udhu ya swala, unatawadha udhu ya swala.
Udhu ya swala.
Umeelewana? Ushatawadha udhu ya swala, unaanza kujiosha upande wa kulia, kisha upande wa kushoto, kisha unahakikisha maji imeingia mwili yote kwa nia ya kuondosha nini? Janaba. Umeelewana? Eh, mfano una stand kwanza, baada ya kustand unatawadha, unaosha mikono yako vizuri, alafu unaosha, ushamaliza unaosha kichwa.
Na swali lingine,
Unaona kama sawa, wakati wa kupanguza kichwa, unaosha sasa kichwa yote, unaosha kichwa yote mpaka kwa shingo yote, umeelewa? Ndio unaosha mikono, alafu kulia, kushoto, alafu mwili mzima. Hiyo itakuwa kwa nia ya kutoa nini? Janaba.
Swali nilikuwa nayo, wakati umeenda kuoga janaba, unashika udhu. Ukishamaliza unataka kuingia kwenye swala tena, utaenda ushike udhu.
Tulisema hivi, wakati wa kuoga janaba unatawadha udhu ya swala, na tulisema kabla ya udhu unaosha sehemu zako za siri. Ina maana ya kwamba wakati wa kuoga hakikisha hujashika sehemu zako za siri, na ikiwa utashika sehemu zako za siri itabidi utawadhe upya, na ikiwa haukushika, ukitoka hapo direct unaenda kuswali. Lakini kama ulishika sehemu za siri itabidi urudie udhu, kwa sababu mambo ambayo yanaharibu udhu mojawapo ni kushika sehemu za siri.
Sehemu za
Umeelewa? Ehe, imefahamika? Ehe, mwingine sasa hivi
Haya, tugeuke, turudi, tugeuke, tukae huku sasa.
Uko chini. Wengine
Dua baada ya
udhu.
Ashhadu.
Anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sawa, sasa ngine tuta hiyo tu inatosha. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dua baada ya udhu.
Dua baada ya udhu.
Ashhadu, ashhadu, ashhadu.
Ashhadu, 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 ashhadu,
Kila mtu ashhadu, ashhadu, alla ilaha,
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 alla ilaha.
Ashhadu, an la ilaha,
ashhadu, alla ilaha,
ashhadu, an la ilaha,
ashhadu, alla ilaha, ashhadu,
ashhadu, an la ilaha,
alla ilaha,
ashhadu, an la ilaha,
ashhadu, alla ilaha, ashhadu,
ashhadu, an la ilaha,
alla ilaha,
ashhadu, an la ilaha,
ashhadu, alla ilaha.
Tena,
ashhadu an la ilaha, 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 ashhadu an la ilaha
tena, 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 illa Allahu, illa Allahu, illa Allahu, tena,
illa Allah, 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 illa Allah.
tena, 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 Ashhadu, an la ilaha,
ashhadu, alla ilaha, illa Allah, ashhadu,
illa Allahu, ashhadu, an la ilaha,
alla ilaha, illa Allah, ashhadu,
illa Allahu, ashhadu, an la ilaha,
alla ilaha, illa Allah, ashhadu,
illa Allahu, ashhadu, an la ilaha,
alla ilaha,
illa Allahu, ashhadu, an la ilaha,
illa Allah, ashhadu, alla ilaha,
illa Allahu.
illa Allah.
Tena ashhadu,
ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah,
tena
Ashhadu an la ilaha illallah.
Tena.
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 Ashhadu an la ilaha illallah.
Iko shida? Inaeleweka vizuri sasa? Kwa hivyo inshallah leo tutakomea hapo. Next Friday tunaongeza hii, kwa sababu hii ukisoma unahifadhi, una cram, unafanyaje? Kwa sababu kabla baada ya adhana unaangalia kibla, unainua mkono, unaanza kusoma hii dua na tutasoma tafsiri yake. Hii dua iko kwa vitabu zenu, si iko kwa vitabu? Kwa hivyo mtakuwa mnapitia pitia polepole na mimi nasahihisha ile makosa ndogo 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 ndogo. Kwa hivyo turudie ya mwisho.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Tena.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Tena.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Mashaallah. Na inafaa tujifunze kuadhini. Na hii pia katika adhana inapatikana. Kwa hivyo tukimaliza hii pia, hiyo msikitini mnaweza kupata mtu ati watu wote wajui kuadhini. Nani anajua kuadhini hapo? Nani mwingine? Nani anajua kuadhini? Sasa kuna umuhimu. Kwa hivyo hii darasa ina umuhimu mkubwa sana. Ndio tumeanza, inshallah tutaendelea. Pole pole tukisoma pamoja hivi itakuwa ni rahisi. Kila mtu kusoma peke yake peke yake peke yake peke yake, si ndio? Kwa hivyo mimi nimejitolea, niko tayari kukaa na nyinyi tusome, tujue ibada yetu kwa ukamilifu. Kwa hivyo tukiishia hapo kwa leo ni sawa, ama mnaonaje? Kama mkisema mpaka saa 12 tutakaa tu.
Tuonjeko hii kwanza hii.
Ya chini. Haitakuchanganya?
Onje tu.
Eh?
Onje.
Ngoje. Wa ashhadu wa ashhadu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Hiyo ndio tumeonja. Sawa? Sawa inshallah.
Kidogo, kidogo.
Kidogo Sheikh atapatia na saa pia kidogo.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Habari. Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ambaye amewajalia mkawa Waislamu. Mwenyezi Mungu ambaye amewajalia mkawa nini? Mkawa Waislamu. Kuwa Muislamu si rahisi. Kuwa Muislamu ni neema ambayo hii neema hii mkiipata, basi kila wakati mnapotembea, jambo la kwanza popote semeni alhamdulillah. Alhamdulillah maana yake nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia mimi kuwa Muislamu. Kule penye mmetoka mumenusurika. Mumenusurika mara mbili. Kwanza mumenusurika na balaa ya dunia. Mumenusurika na nini? Balaa ya dunia. Pili, mumenusurika na adhabu ya siku ya Kiyama. Kwa sababu gani? Hakuna mtu yeyote ambaye asiyekuwa Muislamu ambaye hatapita kwa adhabu. Mnajua ni kwa sababu gani? Nani anaweza sema mnajua kwa sababu gani? Kwa sababu kule kuna waungu watatu. Waungu wangapi? Watatu. Wakati kuna waungu watatu, na pale utakapokuwa umeondoka katika dunia hii uende pale kaburini, ukiongojea siku ya kufufuliwa na kuhukumiwa, jambo la kwanza watakuuliza, nani Mola wako?
Je, wakikuuliza nani Mola wako na ulikuwa na waungu watatu, utajibu nini? Eh? Wewe ulikuwa na waungu watatu na wanakuuliza nani Mola wako, una jawabu? Kwa sababu ulikuwa na nini? Waungu. Kwa hivyo kama ulikuwa na waungu ambao huyu Mungu mwingine anaitwa Baba na Mungu mwingine anaitwa Mwana na Mungu mwingine anaitwa Roho. Je, ikiwa hawa waungu wanafanya kazi kwa pamoja, huyu baba akikubali na mwana akatae, hiyo issue itapita? Ha? Haitapita, kwa sababu baba amekubali, lakini mwana amefanya nini? Amekataa. Itabidi warudi wajadiliane kwanza. Eh? Na ikiwa wawili wamekubali, baba amekubali na mwana amekataa, eh? Ni mwana, baba amekubali na mwana amekubali na roho amekataa, itaenda through? Haiwezi enda through. Kwa sababu gani? Hapa kuna nini? Hapa kuna ukinzani, wanapingana, eh? Lakini kama wewe Mungu wako ni Mungu mmoja, akiamua kuna wakumpinga? Eh? Hakuna wa kumpinga, eh? Ni moja kwa moja, ni moja kwa moja. Kwa hivyo jambo la kuwa nyinyi kupata hii neema ya kuwa Waislamu, kwanza mshukuru. Popote penye mnatembea, semeni alhamdulillah, semeni alhamdulillah. Aha. Alhamdulillah, kwa sababu mmepata neema ya kuwa Waislamu, kwa Waislamu. Jambo la pili, na wahusieni, eh? Pamoja na mimi kuihusia nafsi yangu, tushikamane na swala. Ibada ni nini? Ibada. Ibada ni kumwabudu Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu. Hii ndiyo jambo la pili, eh? Jambo la pili ni kushikamana na ibada. Ibada. Ibada mkishikamana nayo, basi mambo yenu itakuwa sawa, itakuwa sawa. Lakini ikiwa mtasilimu vile mmeshakuwa Waislamu hivi, na msishikamane na ibada, hapo bado mtakuwa mmepambulia patupu, kwa sababu hauabudu yule Mungu ambao ushamwamini. Sawa, eh? Na kushikamana na ibada, mtashikamana naje na ibada, eh? Hizi darsa, ambao mko ndani, eh? Na tunaomba hii darasa ifanye nini? Iendelee. Nani na nani nasema hii darasa iendelee?
Endelee.
Eh?
Endelee.
Iendelee. Kwa hivyo tutafanya fikra ili hii darasa ifanye nini?
Iendelee.
Iendelee, ili mpate elimu ama kujua kumwabudu Mwenyezi Mungu. Juu ikiwa mtakuwa mmesilimu na muabudu Mwenyezi Mungu na hamjui, basi bado mtakuwa mmefanya kazi bure, eh?
Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo mtie bidii, na Ijumaa muje mapema, muje mapema, eh?
Mapema.
Muje mapema. Tunaenda kukaa chini tuweke fikra ni vipi mtakuwa mnafundishwa kabla ya hutuba na vile vile baada ya hutuba. Tukiendelea hivi miezi miwili ama miezi mitatu, basi mtakuwa mnaanza kuswalisha ama mtakuwa mnaanza kuswali nyinyi wenyewe.
Wenyewe.
Tuko tayari?
Ndio.
Mko tayari?
Naam.
Eh? Sasa kwa hivyo tushikamane pamoja.
Pamoja.
Mmetoka katika ukafiri, eh?
Ukafiri.
Ushirikina, eh? Mmeingia katika nini? La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Kwa hivyo kufikia hapo takuwa ni wenye kuachia hapo, na Mungu awazidishie nguvu na imani, na mujize titi, mujikaze kabisa, mujifanye jitihada, mujitahidini ili mkiondoka katika hii dunia muondoke kama nyinyi na Waislamu wa kweli, Waislamu wa kufaulu, wa kuingia Wabillahi tawfiq wa assalamu alaikum
Kweli. Peponi.
Alaikum salam.
wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mapema saa sasa saa mapema saa gani?
Naam.
Tupe dua tu.
Huyu anasema swali mzuri sana.
Na pia tushamuuliza swali.
Sasa inatakana mapema yenyewe saa 6 ikupate tayari uko msikitini.
Lakini unasema mapema, lakini saa ingine saa 4.
Saa 6 ikupate tayari Uko mzima. Naam. Haya.
2:00.
Haya, sawa.
اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف.
Amin. Amin. Amin.
اللهم ألف بين قلوبنا ذات بيننا واهدنا سبل السلام برحمتك يا ارحم الراحمين.
Amin. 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 Amin.
الحمد لله رب العالمين.
Amin.
ما شاء الله، شكرا kabisa. Mimi nafurahi wazee wangu.
Nafurahi mzee.
Mashaallah. Yangu kwa sawa.